Kwa jina naitwa Lagai Eliudi Mwenula, ni msimamizi wa chumba cha uchambuzi wa barua mkoa wa Mara. Ndugu viongozi wa idara, wafanyakazi wenzangu, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai, afya njema pamoja na nguvu za kuendelea kulitumikia taifa letu. Pili, kwa niaba ya Posta Master mkuu wa Shirika la Posta Tanzania, napenda kushukrani za dhati kwa wateja wetu wakubwa na wadogo ambao ni watu wa thamani sana kwetu, taasisi mbalimbali, makampuni mbalimbali pamoja na wateja mbalimbali wanaotumia huduma zetu kwa kuendelea kutumia huduma za shirika la na kulifanya lizidi kukua na kustawi zaidi katika ulimwengu wa sasa wa kidijitali. Tunasema asanteni sana. Leo Oktoba 9, 2024, Shirika la Posta Tanzania TPC linaungana na mashirika mengine ya posta duniani kusherehekea siku ya posta duniani. Sherehe hizo zenye kauli mbiu isemayo miaka 150 ya kuwezesha mawasiliano katika kuboresha maisha ya watu duniani zinaadhimishwa huku Umoja wa Posta Duniani UPU ambao unatimiza miaka 150 ukiweka mkazo katika kujenga mtandao wa kimataifa unaowaunganisha watu, biashara na serikali kote duniani. Tunapoadhimisha siku hii ya kihistoria, Shirika la Posta Tanzania linatambua jukumu lake la kuchangia maendeleo ya kitaifa kwa kuwezesha mawasiliano na kuunganisha watu wa mataifa mbalimbali. Kupitia huduma zetu za usafirishaji wa vifurushi, barua na vipeto pamoja na huduma mpya za kidijitali, Posta inarahisisha maisha ya wananchi na kuwaunganisha kimawasiliano na biashara kila mahali duniani. Kupitia Umoja wa Posta Duniani UPU, Umoja wa Posta Afrika PAP, Taasisi za Mawasiliano Afrika Mashariki EACO, Umoja wa Watoa Huduma za Posta Kusini mwa Afrika SAPOA na mitandao mingine ya posta ulimwenguni, tumeendelea kuwapa wateja wetu huduma zinazokidhi matakwa ya watumiaji wa posta katika mazingira yoyote waliopo. Katika miaka ya hivi karibuni, posta imejikita ulimwengu wa kidijitali kupitia huduma zake kama vile duka mtandao la posta ambalo hivi karibuni linatarajia kuja na mabadiliko mapya na chanya. Duka mtandao hilo limekuwa kiunganishi muhimu cha wafanyabiashara na wajasiriamali kote nchini ambao wameweka bidhaa zao kwenye duka hilo na kuwezesha kuuza bidhaa zao kote duniani, ambapo wateja kutoka kona zote za dunia wanaona na kununua bidhaa kupitia duka hilo kisha kusafirishiwa na kufikishiwa bidhaa zao popote pale walipo duniani kupitia posta. Posta Tanzania inataka kuona biashara kutoka kusini kwenda kaskazini. Maana yake wajasiriamali wetu wauze Ulaya na kwingineko. Aidha, huduma yetu ya usafirishaji wa haraka yenye mifumo madhubuti na salama ya ufuatiliaji wa vifurushi, track and trace, yani ya EMS, nayo imehusika kwa kiasi kikubwa kuunganisha jamii na kurahisisha shughuli za mawasiliano na usafirishaji. Huduma za kifedha jumuishi inayofanywa na shirika la Posta, ambapo kupitia huduma hii Posta imeingia makubaliano na mashirika ya kutoa huduma hizo hadi vijijini pasipofikika kirahisi na huduma za kibenki. Makampuni kama vile Azam Pesa na taasisi zingine za kifedha kama CRDB, Equity, NBC na Benki ya Watu wa Zanzibar wamekuwa wadau wetu wakubwa wa kutumia ofisi zetu kurahisisha maisha ya wananchi hasa waishio vijijini kiuchumi na kifedha. Kupitia ushiriki wetu ndani ya Umoja wa Posta Duniani UPU na mashirika mengine ya posta za kimataifa, TPC imehusika moja kwa moja kwenye baadhi ya miradi ya kimataifa ya posta inayochochea ukuaji wa teknolojia na urahisishaji utoaji wa huduma kwa mashirika hayo, mashirika mengine ya mawasiliano duniani. Posta imewezesha maendeleo ya kijamii Na kiuchumi kupitia misaada ya kijamii, ajira na mafunzo kwa wafanyakazi ili waweze kuihudumia jamii pana ya wananchi wa Tanzania. Kupitia juhudi hizi, Shirika la Posta Tanzania sio tu linaleta mawasiliano bali pia linachukua jukumu muhimu katika kuwawezesha watu binafsi, biashara, uchumi na uchumi kukua. Kupitia huduma zetu za kidijitali na fedha jumuishi, tumehakikisha kuwa wananchi wa Tanzania wanapata huduma bora, bunifu zenye kurahisisha maisha yao popote pale walipo. Nguvu ya posta inaonekana kupitia wingi wa miaka 150 ya ushirikiano. Ushirikiano huu unaonyesha namna ambavyo posta ina nguvu ya kuunganisha watu na kubadilisha maisha yao. Umoja huu umerahisisha upatikanaji wa huduma za mawasiliano na kuaminika tangu enzi na enzi kupitia barua. Tunaposherehekea siku hii muhimu kwa posta duniani katika mkoa wetu wa Mara, Posta inatoa shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kulipatia uwezo shirika hili ili liweze kujiendesha kiuchumi, kupata faida na hatimaye kulipa kodi na gawio. Aidha, napenda kuishukuru Wizara yetu ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kulisimamia shirika hili kupitia miongozo na sera mbalimbali zenye kulisaidia shirika kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Kwa upekee tena ni washukuru wafanyakazi wa Posta mkoa wa Mara kwa utendaji uliotukuka unaolifanya shirika hili lizidi kukua na kusonga mbele katika utoaji huduma mwaka hadi mwaka. Aidha, napenda kuwashukuru wateja wetu wote kwa ujumla, wakubwa kwa wadogo, kwa kulitumia shirika hili na kuwa sehemu ya maendeleo ya shirika na taifa. Kwa pamoja tunaweza kuliunganisha na kulijenga taifa letu kiuchumi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Posta delivers better.